Shosti, tusemezane.
Nacheka kama zuri. Mimi jamani, nilifunguaga biashara nikapata hasara. Sijui kwa hadithi ya biashara mwenzangu, labda kuna story yangu utajifunza. Basi nilikuwa nafungua, mara ya kwanza kabisa nilikuwa nafanya biashara tu kama mwanachuo. Kawaida tu watu wa chuo mnaelewa kwamba ile unanunua pedi unauzia wenzako, vocha, viatu, hereni na kadhalika. Hizo biashara mimi nimefanya. Nimeagiza ubuyu Zanzibar tu Dodoma, mimi nimesoma Dodoma. Kwa ubuyu unatoka Zanzibar unakuja Dodoma. Nimefanya biashara jamani. Tulokaa wote jamani, roommates wanajua kabisa biashara nilikuwa nimefanya. Kwa hiyo nilivyomaliza chuo nikaajiriwa, nikapata kazi, nikawa nafanya, nikaanza kufungua biashara yangu ya nguo ambayo nilitoka nayo chuo, ambayo nilikuwa natengeneza my own clothes. Sana sana ni t-shirt na design nauza, na design nauza. Nikaenda hivyo ndani yake nikatengeneza culture, nikatengeneza vitu vingi, biashara hizi za kujitafuta ndogo ndogo nimefanya sana kusema kweli jamani. Japo mimi na biashara tuna biashara kubwa ya nyumbani ya mradi wa kuku. Tuachane na hiyo. Hiyo ni story nyingine. Maana huo ni mradi wa familia. Sasa kuna mwaka hivi tukaamua nifungue biashara ya juisi. Ya biashara ya juisi nakwambia. Sikuwa mwenyewe, nilikuwa na mwenzangu. Kwa hiyo tukafungua biashara ya juisi nakwambia. Tulifungua biashara ya juisi nakwambia, mtaji wa kuanza nao tulikuwa nao na mbwembwe. Mimi biashara ya juisi nimeanzia barabarani. Barabarani. Watu wengi watasema oh sijui nini, mimi nimeanzia biashara barabarani nakwambia, tukatengeneza maana si unajua tena ukishakuwa designer, ukiwa artist unataka kitu unique nini. Kwa hiyo tukafanya uniqueness nakwambia, tukatengeneza kitu chetu unique, kitoroli unique nakwambia. Biashara ilikuwa inaitwa nini? Kitu Mazaga. Upo nakwambia, mazaga humu ndani, juisi, sijui pudi, matunda na kadhalika. Barabarani shoga zangu na marafiki zangu, wafanya biashara zangu, nikafungua biashara barabarani. Ikifika saa 11 tena barabarani ile ya saa 11. Saa 11 tunabeba madeli yetu hao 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 na kidisplay chetu. Wapi tulifungua? Kimara Korogwe. Basi tumeanza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu wa biashara kuna frame opposite, yani ilikuwa kama nyuma yetu yani. Huyo dada alikuwa anapangisha. Tukashauriana mwenzangu, tukasema jamani, jamani, hebu tupeleke frame, tukodi frame kwa sababu hii biashara hii heka heka ya kuhamisha vitu kila siku jioni, hii biashara haijakuwa na nini. My dear, that was the mistake. Napenda kukiri hili lilikuwa kosa. Hapo ndo utamu unapokuja. Inakuwaje kosa kati ndo mtoko, nakwambia ndo biashara iko bam bam. Basi tukafanyaje? Tukakodi frame nakwambia. Kodi ilikuwa very reasonable. Kodi ilikuwa 100,000 tu unalipa. Ilikuwa na kadhalika na kodi 100,000 yule na yani hiyo kodi ilikuwa 100,000 kulipa pale. Haya. Ikabidi tukope ili tufanye renovation ya ile na ile frame tuliopewa iwe tunavyotaka sisi. Kaduka sio ka frame liduka likubwa, ka frame zile vile vinanilo vile vile vibanda vile vile vinaitwaje sijui sijui, lakini vinatengenezwa na mabati vile. Tukarenovate. Tukaingia mkopo tukarenovate. Mind you, mkopo. Tumeenda mbele nakwambia, tulivyokuwa tunategemea kwamba wale wateja watakuwa wanakuja nakwambia asubuhi, kwamba ile asubuhi tunakosa wateja wapi? Asubuhi sasa nikawa tunabeba juice tunapeleka, kuna this spot ilikuwepo, tunawapelekea wafanyakazi. I cannot say the place. Tulikuwa tunapelekea wafanyakazi kila siku asubuhi. Kwa angalau asubuhi kuna hela, mchana unaweza kupita dry. Kodi tumelipa miezi mingapi? Miezi mitatu. Jamani, hiyo miezi mitatu ni miezi ambayo tulikuwa tunaendesha biashara na mikopo. Mikopo ya migodi, mikopo ya Songesha, mikopo ya Bustisha, mikopo yote ya simu, you mention it. Mimi sikuchukua tu mikopo inayotangazwa sasa hivi sana. Mikopo yote ya simu, mikopo ya vikoba. Ndugu zangu. Baada ya miezi mitatu nikiwa unakumbuka video niliwaambia kwamba ukipiga hesabu ya operation cost, I mean ukipiga hesabu ya kukusanya mtaji, ukipiga hesabu na operation cost. Hey, jamani, for the experience, mikopo ikawa mikubwa, yani mikopo, kwa sababu ushasema mikopo kwa ni mingi ikawa mikubwa kuliko biashara. Jamani, kila hela tulikuwa tunaipata inaingia kwenye madeni, kila hela uliokuwa unaipata. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya biashara madeni, mpaka ambako tukafanya maamuzi kwamba jamani, hii biashara tuifunge kwanza, tutafute kazi. Ilibidi tutumie vyeti. Mungu si athmani, nikapata kazi. Kwa hiyo kazi ikaanza kulipa madeni. That is story, that my story. My story ya downfall. Kwa nini ni downfall? Ni downfall kwa sababu tulikuwa na mtaji wa kwanza, mzuri tu ambao ulitosheleza kufanya nini? Kuanza biashara ile miezi mitatu ya kwanza ile ambayo nilikwambia barabarani. Lakini sasa si unajua kimuemue, unaanza kuona hey, jamani ni opportunity jamani, hapa tukiweka naniliu hapa tukilipa kodi mambo yatakuwa nini, unalipa. Kumbe nilitakiwa tuwe na mtaji wa mwaka mzima. Hichi kitu nikiwa nakisema jamani, mnielewe, ulitakiwa niwe na mtaji wa mwaka mzima. Yaani kama ile tulianza na mtaji ilikuwa ni 1,100,600. Yaani 1,600,000, that including kufanya renovation, kununua sijui zile takeaway, kufanya branding, kuna vitu vingine tulifanya wenyewe. Kwa hiyo gharama haikuwa kubwa sana. Kwa 1.6 almost milioni 2 hiyo tulikuwa nayo. Yaani sio inayo pap, lakini ni hela ambayo tulikuwa nayo, tunafanya kazi nyingine tunaziunganisha, tunafanya vikazi tunaunganisha, ikafika milioni 2. My dear, milioni 2 tulivyoingiza pap, ninavyosemaga uwe na mtaji mwingine, tulitakiwa tuwe na hela nyingine milioni 2 nyingine ya operation cost. Kwa hiyo hela ile ambayo unaipata ukiuza juisi mbili, tatu, nne, tano, ukipata shilingi 10,000, hapo pondo nauli, hapo pondo chakula, hapo pondo kila kitu, na hapo pondo unatakiwa uamke nao kesho uje kazini. Kwa hiyo somo langu ni kwamba unapofeli, mimi kusema kweli, tulivyoona biashara imenaniliu binafsi nikasema jamani, naombeni tujipe miaka 2 kwanza ya kukaa sawa, ya kuto kufanya biashara kwanza, ya kulipa madeni na kurestructure the another strategy. Miaka 2 ambayo it means kwamba we won't do any business kwanza kabisa. Kwa nini? Kwa sababu nilikaja kurealize kwa miaka yote hiyo biashara kwa kutokea chuo niko hivi niko hivi, alafu biashara unapata 2,000, 3,000 unaridhika, 10,000, 20,000 unaridhika na faida, umeelewa eh? So my moral of the story is, kwa wafanyabiashara wenzangu, kama unaanza biashara, hakikisha unahitaji nini? Namba moja. Namba mbili, kubali biashara inakuwa taratibu. Hilo somo hatulikubali sisi. Yaani hilo yaani mpaka biashara inaingia kwenye mikopo ni kwamba tulikuwa hatukubali kwamba biashara inaenda taratibu. Tulikuwa tunaweza sasa tunaweza. Kwa hata hiyo hela nyingine ya kulipa kodi ni hela binafsi tuliziweka. Hizo hela binafsi ndio mikopo. Kwa my friends, wafanyabiashara wenzangu jamani, Mimi nataka kujua historia yako nakwambia, lakini mimi historia yangu ndio hiyo kwamba nacheka kama mazuri sasa kwamba nilitaka kufanya biashara mwenzangu nikajikuta nataka niwe Bakhresa ghafla na biashara ya kisistadu. Yaani kisistadu inamaanisha kwamba unataka kufanya mambo yawe chap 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 uonekane sijui nini, kumbe without any source of income wakati biashara inaanza is not realistic. Bila kipato cha ziada wakati biashara inaanza is not realistic. Take it from me. Kila la heri mfanya biashara mwenzangu.